Ikiwa ndani yetu kuna nguvu kidogo, basi na Mungu atatuhudumia kwa udogo. Kwa kadri tunavyoongeza nguvu ndani yetu, na Mungu pia anatuhudumia kwa nguvu hiyo hiyo ndani yetu. Na tukaona ya kwamba yapo mambo mengi ambayo yanaambatana ili kuzalisha nguvu. Tukaona chanzo cha nguvu za Mungu ni neno la Mungu lenyewe, lakini tukaangalia jinsi ambavyo neno la Mungu lazima lipite kwenye michakato ili liweze kukaa ndani ya mtu, ambalo hilo neno ndiyo nguvu yenyewe. Na tukaona ni kwa namna gani mwamini anatakiwa afate mambo kadha wa kadha ili kuweza kushikilia ile nguvu iliyo ndani yake. Tukayataja hayo mambo kadha wa kadha matano siku ya jana, na leo tunaenda kumaliza kwa kuangalia sasa jambo muhimu ambalo linachochea nguvu. Haleluya. Jambo muhimu ambalo linachochea nguvu nalo ni maombi. Maombi. Leo tutaenda kuangalia kipengele cha maombi. Haleluya. Lakini tutaandika maombi, maombi ya imani, maombi ya imani, maombi ya imani. Mahusiano ya maombi ya imani na nguvu za Mungu ndani ya mtu. Leo tunaenda kuangalia mahusiano hayo ya maombi ya imani na nguvu za Mungu ndani ya mtu. Maombi ni kitu muhimu sana ambacho Mungu anatumia kumwekea mtu nguvu ndani. Maombi ni kitu muhimu sana ambacho Mungu anatumia kumwekea mtu nguvu ndani. Tumesoma na kuangalia vile ambavyo neno la Mungu na namna ambavyo ni nguvu yenyewe na namna ambavyo linatakiwa likae kwenye mifumo, lakini hili neno haliwezi likaenda kupata muunganiko na Mungu pasipo maombi. Neno ulilonalo ndani yako, tafakari nzuri ulio nayo ndani yako, yote hiyo inakusaidia kwenda kwenye tukio kubwa linaloitwa maombi. Maombi. Maombi ni mawasiliano na mabadilishano. Maombi ni mawasiliano na mabadilishano ya ajenda mbalimbali kati ya Mungu na watu wake. Mawasiliano na mabadilishano ya ajenda mbalimbali kati ya Mungu na watu wake. Maombi ni mawasiliano na nini? Na ni mawasiliano na nini? Mawasiliano na kati ya nani? Kati ya Mungu na nani? Na watu wake. Mawasiliano na mabadilishano kati ya Mungu na watu wake.
Na ndio maana kanuni ya maombi Mungu ameiweka wazi kabisa kwamba anataka watu wake twende mbele zake tukabadilishane, tukapokee maombi yale yakapokelewe na Mungu atupe. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 na ule mstari kuanzia wa 7. Mathayo sura ya 7 na mstari kuanzia wa 7, maandiko yanasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa nyoka? Atampa nyoka? Bali ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Anaeleza kwa habari ya kanuni. Hii nayo ni kanuni. Hii nayo ni nini? Ni kanuni. Anasema kanuni ya kupokea ni kuomba. Lazima mtu mmoja aingie kwenye chumba cha mabadilishano na mawasiliano na Mungu wake, wapate kubadilishana ajenda mbalimbali kati ya Mungu na watu wake. Wawasiliane kubadilishana ajenda mbalimbali kati ya Mungu na watu wake. Lazima uingie kwenye chumba ambacho utakutana na Mungu, kinaitwa maombi. Chumba utakachokutana na Mungu kinaitwa maombi, ambacho mwamini atabadilishana ajenda mbalimbali yeye na Mungu wake. Atasema yanayotakiwa, Mungu atayajibu aliyoombwa. Maana gani? Kwa sababu ni kanuni yake ya kwamba Mungu hawezi akampa tu mtu mpaka aombe. Haleluya. Sasa anapoomba, ile namna anavyozidi kuomba, kuna nguvu ya Mungu inaendelea ndani ya ule mtu kwa mawasiliano anayoyafanya. Na ndio maana mtu anayeomba ile tu kwamba amekaa kwenye uwepo wa Bwana kwenye maombi, kuna nguvu inazaliwa hapo ndani. Kuna nguvu inazaliwa hapo ndani wakati wa maombi. Haleluya. Kuna nguvu inazaliwa wakati wa nini? Wa maombi. Amen. Na ndio maana unakuta Musa alipokuwa kwenye mlima Sinai katika maombi, tunasema mawasiliano na mabadilishano. Maombi ni mawasiliano na nini? Na mabadilishano. Alipokuwa mlimani pale, unaweza ukaona labda alikuwa anaongea hivi, Mungu anamwambia andika amri ya kwanza, amri ya pili, amri ya tatu, anaandika. Yamkini pale alikuwa anasema amri ya pili hii sijaisikia vizuri, Mungu naomba urudie vizuri, nataka kuielewa vizuri. Okay, nimekuambia amri ya pili nasema hivi, na hii ya saba Mungu ulikuwa na maana gani ulivyoandika hivi? Ah, tulikuwa na maana ya kwamba nataka watu wangu wafanye hivi. Yale ni maombi. Yale ni maombi. Ni mawasiliano na mabadilishano ya ajenda kati ya Mungu na watu wake. Haleluya. Na ndio maana muda mwingine unaweza kuwa unakaa hivi unawasiliana na Mungu, unaongea naye, unaambia Mungu hivi niende ama nisiende? Niambie kama niende. Ah, labda nikusikilize Mungu nasema nini. Alafu kasema, ah, naona ndani yangu kama napata amani. Asante Mungu kwa sababu wacha nibaki. Hapo ni maombi ama unaongea? Ni maombi. Changamoto ni vile tulivyolelewa kwamba maombi lazima mtu aanze kujifyonza fyonza. Kama unaonja supu eti ndio unaanza baba katika Hata we mwanao akija amekaa hapo mbele anaanza Baba naomba ada, unaweza ukampiga kofi. Unaambia unakuja kunifyonza ndio naomba ada. Watu wameshazoea mtu mpaka aanze kubadilisha sauti. Baba katika jina la Yesu, eti ndio anaomba. Wacha siku moja mtoto wako aje, alafu uko bize tu hivi, alafu anakushitua, mama ninaomba ada. Unaweza ukampiga makofi. Sawa sawa. Unatamani kama anakuja kuomba aje aseme mama, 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 kule shuleni niliambiwa kwamba leo nisiende ama kesho nisiende bila ada. Sasa akipewa ada akisema asante, asante, haina shida. Na ndio maana hata sisi huwa tunaenda kumwambia baba, amen, amen, ni aina ya maombi. Sawa sawa. Kwa hiyo usijilimit sana kwamba kama umekosa sehemu ya kwenda kujifyonzea basi hauombi. Unaweza ukawa unatembea huku unawasiliana na Mungu wako. Ni mawasiliano na mabadilishano ya ajenda mbalimbali kati ya Mungu na watu wake. Una ajenda gani? Naambia Mungu naomba hapa nipite. Upo pale feri, una changamoto unataka uvuke pale. Huwezi ukafika ukajibanza feri pale, kila mmoja yuko busy. Utajificha wapi? Utajificha wapi uombe? Uko Kariakoo watu wako busy, utajificha wapi uombe? Ile mentality lazima iondoke kwamba unapowasiliana na Mungu na mabadilishano, unaweza kuwa unatembea huku naomba kama unavyoongea na mtu mwingine. Mungu nakushukuru, naomba hapa leo nivuke. Nivuke kwa ushindi, nivuke kwa ushindi. Ni maombi, sio maombi haya? Mungu naomba leo nipate amani, nipate amani. Nipate amani. Ni maombi, sio maombi? Maombi sio hii speaker haianguki kweli? Maombi ni mawasiliano. Sasa Biblia inaeleza hivi, Mungu anataka watu wake waombe. Amen. Anataka watu wake waombe. Tunaona nilivyokuwa namuelezea Musa. Musa baada ya kuwa amekaa na wasiliana na Mungu namna hii kwenye maombi, mnaelewa kwa wasomaji Biblia kilichoendelea. Aliposhuka uwepo wa Bwana ulimfunika. Biblia inasema uso wake ulikuwa uking'aa kiasi kwamba alikuwa hawezi hata kuonana na watu wake. Anasema hivi, Biblia inasema ilibidi ajifunge, awekewe utaji ili aongee na watu. Ilibidi awekewe nini? Utaji. Unajua maana ya utaji? Unaelewa maana ya utaji? Ilibidi afunikwe ili aweze kuongea na watu. Watu hawakuweza kukabiliana na uso wa Musa kwa sababu amekaa kwenye maombi na Mungu na mawasiliano na mabadilishano kwa muda mrefu. Ile nguvu ya Bwana ameshuka nayo kiasi kwamba uso wake ulikuwa uking'aa, alikuwa hawezi hata kuonana nao. Kwa akiwa akichomoza namna hii inabidi afunikwe. Alafu anza, jamani, habari za leo? Nzuri. Mmeamkaje? Salama kabisa. Okay, leo tutakuwa tunahamisha hema, tunaenda sehemu nyingine. Tutatembea kwa muda wa siku moja, tutaweka tena hema hapo. Amina, amina. Haya, amina, mbarikiwe. Akigeuka ndo anavua utaji, anaendelea na mambo yake. Alikuwa akifika akiwaangalia namna hii kabla hajajifunika, wanatoka mbio. Wanatoka mbio. Nini maana yake? Ukikaa kwenye maombi kwa muda mrefu, unapoendelea kukaa kwenye maombi kwa muda mrefu, ile nguvu ya Mungu inaanza kutembea ndani yako. Kwa hiyo maombi ndio yanayosababisha movement. Movement inaitwa movement kwa sababu mjongeo, mjongeo wa nguvu za Mungu ndani ya mtu, maombi. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna kitu kimoja hapo nitakuja kukieleza dakika chache unielewe. Lakini nataka uelewe ya kwamba maombi kipengele muhimu sana katika nguvu. Katika mwamini anahitaji nguvu. Pasipo maombi nguvu ya Mungu haiwezi kamilika ndani ya mtu. Haleluya. Nguvu ya Mungu haiwezi kamilika ndani ya mtu. Pasipo maombi nguvu ya Mungu haiwezi kamilika ndani ya mtu. Haleluya.
Na ndio maana Biblia inasemaje? Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia, nitasamehe, nitaiponya nchi yao. Anataka watu waombe. Msisitizo wa maombi umekuwa mkubwa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, ombeni msiingie majaribuni. Majaribu tunayashinda kwa nguvu inayotenda kazi wapi? Ndani yetu. Na ili ile nguvu iweze kudhihirika ndani yetu ni lazima tuombe. Hamna nguvu itakayoweza kudhihirika ndani ya mtu pasipo maombi. Maombi ndio kitu kinachodhihirisha ile nguvu ya Mungu iliyo ndani ya mtu. Inaamshwa kwa nini? Kwa maombi. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka niweke sawa sawa vitu hapa vikae sawa. Tumejifunza kwa habari ya neno, ndani humo tukajifunza kwa habari ya imani, tukasema hilo neno lazima liwe na imani. Tukajifunza kuomba ukiwa umeliweka neno, na leo tunajifunza maombi kama maombi. Haleluya. Sasa swali linakuja, kati ya hivyo vyote nilivyovisema, ni kipi cha muhimu? Ni kipi cha muhimu ili nguvu ya Mungu idhihirike ndani ya mtu? Nimeongelea maombi leo kidogo, imani. Maombi sitaongea sana kwa sababu tumetoka kwenye semina ya maombi. Imani kidogo nimegusia hapo, lakini tukaanza msingi wa neno. Kati ya hivi, ili mtu awe na nguvu kweli kweli ndani, ni kipi nadhani ni muhimu zaidi? Neno. Safi, amesema neno. Mwingine? Tafakari. Na mwingine. Vyote hivyo tumejifunza, tumevigusia kwenye nguvu za Mungu zitendazo kazi ndani ya mtu, si ndivyo? Na mwingine? Vyote ukiunganisha napata kitu kimoja. Imani. Vyote. Maombi. Mwingine? Amen. Sasa ni kipi muhimu? Ni kipi muhimu ili chai iwepo? Hata kisipokuwepo chai inakuwepo. Ni kipi kikiondolewa hakina shida? Sukari. Kwa hiyo ukinywa maji na majani ni chai. Baraka za sukari. Kingine? Vyote vinakuwepo. Au kwani tukitoa majani tukaweka sukari na maji shida iko wapi? Sio chai. Maji ya sukari. Ila huwezi ukasema haya maji hii ni chai, sema imekosekana majani. Huwezi ukasema hivi. Sawa sawa. Sasa tunapoongelea nguvu za Mungu ndani ya mtu, sawa sawa, Tunapoongelea nguvu za Mungu ndani ya mtu, jana tumeongelea tena, kuna hapo katikati tukachomekeza kama mambo mengine manne matano, sawa sawa, Tukayasoma. Sasa kitu gani kinachosababisha nguvu za Mungu ndani ya mtu? Sawa sawa, ni ustadi wa kuweza kuyachanganya yote uliyoyasikia toka Jumatatu mpaka leo. Ni kitu gani kinachosababisha sasa, yaani kinachomkamilisha mtu kwamba anatembea katika nguvu za Mungu? Ni ustadi. Ustadi wa kuweza kuchanganya vyote kwa pamoja, kuanzia tulivyoanza kuvisikia siku ya Jumatatu mpaka siku ya leo.
Kwa hiyo wale waliojibu vyote wako sahihi. Ustadi wa kuweza kuchanganya vitu vyote. Sasa nataka niwaambie kanisa, watu wengi ni wana maombi, watu wengi ni wasoma neno, watu wengi wanatafakari neno, watu wengi wana imani, lakini changamoto inayosababisha isiwepo nguvu ya Mungu ndani ya mtu ni kutokuwa na ustadi wa kuvichanganya vyote vifanye kazi kwa wakati mmoja. Kwa sababu hivi vitu vinatakiwa vyote vifanye kazi kwa wakati huu mmoja, kisikosekane hata kitu kimoja. Kwamba tumejifunza kwa habari ya nguvu itendayo kazi ndani. Hii nguvu itendayo kazi ndani nini? Ni mjumuiko wa neno la Mungu lililoingizwa kwenye mifumo, tukajifunza kwa habari ya mpanzi, sawa sawa, halafu likapata neema ya kutafakariwa, halafu likajenga imani, halafu mtu akaomba. Hivi vitu vyote inabidi viwepo, na ndio maana ni changamoto sana kutembea kwenye nguvu za Mungu, kwa sababu haihitajiki jambo moja ili nguvu ya Mungu izaliwe. Inahitajika mambo yote yaingie ndani. Na ndio maana kila siku utakapokuja mahali hapa kuna kitu utakisikia. Kila ibada utakayokuja kuna kitu utakisikia. Haimaanishi hicho kitu ukisahau cha juzi. Na ndio maana kanisa lenye ajenda ya kutengeneza watu wanaotembea na nguvu za Mungu, hilo kanisa lazima lisisitize watu kuwa na diary zao, wanaposikia waandike, kwa sababu unachokisikia leo kinategemea sana na utakachokisikia kesho, na kinategemea na ulichokisikia juzi. Vyote kwa pamoja ndio vizalishe nguvu ndani ya mtu. Kwa hiyo ukiwa na kanisa ambalo haliandiki, na ndio maana mahali hapa unaona tunasisitiza kwa mkazo mkubwa sana kwamba kila anayejua kusoma na kuandika awe na Biblia yake na daftari lake na peni. Kwa sababu gani? Mwamini anatakiwa kutembea kwenye nguvu za Mungu. Tunatamani tuwatengeneze watu wanaojitegemea kwenye mambo madogo madogo na makubwa kwa saizi yao. Mchungaji awe ni kama hospitali ya rufaa, ambapo kama ya kwako yamekushinda, umeshapambana nayo, umepiga vibwengu, umepiga vinyamkela, umepiga majini, sasa umekutana na Lucifer, unakimbilia kwa nani? Kwa mchungaji, mkasaidiane. Lakini haimaanishi ya kwamba hata kibwengo tu kina mbio kwa mchungaji. Nini maana yake? Tunategemeza kanisa ambalo linajitegemea, ile nguvu ya Mungu ianze kuzaliwa ndani. Na ili nguvu ya Mungu ianze kuzaliwa ndani, lazima ufanye muunganiko wa mambo mengi sana unayoyasikia, ndio nguvu izaliwe. Na ndio maana watu wengi wameshindwa kutembea kwenye nguvu za Mungu kwa sababu wameshindwa kuwa na utaalamu wa kubalance na kuweza kuwa na mchanganyo mzuri wa vitu wanavyotakiwa kuvifanya. Unakuta mtu anasoma neno asubuhi mpaka jioni. Huyu mtu hawezi kuwa na nguvu za Mungu. Lazima uwe na muda wa kusoma neno. Baada ya muda unafunga Biblia yako, unapata muda wa kutafakari. Baada hapo unamaliza kutafakari, tayari imani imeumbika juu ya kile ulichokisoma na ukitafakari. Baada ya hapo unaingia kwenye maombi. Ukishaingia kwenye maombi tayari unakuwa umepita kwenye michakato ambayo hata aina ya maombi yako na nguvu inayoshuka wakati wa maombi inakuwa ni kubwa, kwa sababu imepita kwenye michakato. Ndani ya kusoma neno kuna mambo mengi yamo humo ambayo utaendelea kuyasikia na unaendelea kuyasikia. Mfano, unaposoma neno lazima upate tafsiri sahihi ya hilo neno ulilolisoma ili lizalishe nguvu. Kama hautakuwa na tafsiri sahihi ya hilo neno, usishangae kuona umelisoma neno, umetafakari, halafu unapoenda kuomba hakuna nguvu za Mungu. Kwa sababu ukisoma neno ukapata tafsiri sio sahihi, ujue kwamba hata tafakari yake itakuwa sio sahihi. Ujue hata maombi yake yatakuwa sio sahihi. Kwa hiyo kwenye vyanzo vya nguvu za Mungu Ambapo ndio tunalikuta neno la Kristo, lazima lipate tafakari, lipate tafsiri sahihi, ambayo ukishapata tafsiri sahihi kwa msaada wa Roho Mtakatifu upate neema ya kutafsiriwa lile andiko. Baada ya hapo uingie kwenye tafakari, utatafakari kilicho sawa sawa. Hapo ndipo nguvu za Mungu zinaanza sasa kuzalishwa, lakini hazikamiliki mpaka huyu mtu awe mwana maombi. Haleluya. Halafu hapo nikaeleza siku ya jana kwenye point nadhani ni ya kadhaa hapo kati ya zile nilizozitaja, kulikuwa kuna kipengele cha mwendelezo, kwamba huu mchakato wote huu lazima upate kuwa na mwendelezo. Kama umesoma neno leo, umeomba leo, kesho tena lazima kuwe kuna mwendelezo. Ndio hapo nguvu ya Mungu itaanza kutembea na wewe. Kwa hiyo kutembea na nguvu za Mungu ni mchakato, ni process, ni mchakato. Kwa sababu gani? Kwa sababu unahitaji vitu vingi sana. Haleluya washindi. Haleluya. Haleluya. Unaposikia Ayubu anasema mjue sana Mungu, usidhani ya kwamba alikuwa ameshamjua, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kujua kila siku ili uweze kuwa yule ambaye Mungu amekusudia. Unaposikia kwamba Mungu hatendi ndani yetu isipokuwa ataangalia ile nguvu inayotenda kazi ndani. Unaposikia neno nguvu, usiseme nguvu ni imani. Haleluya. Unaposikia nguvu, usiseme nguvu ni neno la Mungu. Unaposikia nguvu, usiseme nguvu ni maombi. Lazima vyote vichanganyike ndio izaliwe nini? Nguvu. Haleluya. Kwa sio kwamba kanisa halisikii neno, sio kwamba kanisa haliombi. Unakuta mtu naomba lakini umeacha kitu kimoja. Unaingia kwenye maombi unaomba, una nguvu ya kuomba lakini hauna neno. Nguvu haiwezi kuzaliwa. Unakuta mtu unaingia una neno, unaingia kuomba, lakini lile neno hujalitafakari mpaka likakuzalishia imani. Unakuwa hauna imani. Unaingia kuomba huku unaogopa, huku una hofu. Tayari haiwezi kuzalisha nguvu ndani yako. Lakini imekuwa ni kitu ambacho watu wengi kwa kutokuelewa moja kwa moja, yani jambo changamoto ni maombi. Maombi ni hatua ya mwisho sana. Kuna vitu vingi sana unabidi uvifanye hapa ili maombi yawe mepesi. Na ndio maana mtu mwingine anaweza akafika akasema, yani maombi yangu leo kulikuwa kuna uzito kwenye maombi, kulikuwa kunafanya nini? Kuna uzito. Hakunaga maombi yenye uzito. Ujue kuna mchakato fulani, kuna kitu kimefanya nini? Kimekosekana kwenye yale maombi. Uliingia kuomba wakati kuna kitu hakijakaa sawa. Lazima maombi yatakuwa mazito. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Kwa nguvu za Mungu ni kutembea kwenye nguvu za Mungu kunahitaji ustadi wa kuchanganya mambo mengi kwa wakati mmoja. Hapo ndipo utatembea kwenye nguvu za Mungu. Haleluya. Hivi najua kwa nini kupika uji ni rahisi? Hivi kupika uji na kupika pilau kipi kigumu? Yaani uji ukiona hadi uji unashindwa kupika, ujue hali yako ni mbaya sana. Uji kwa kweli hata mimi naweza, hata wewe unaweza. Kwa ukifa na njaa na ndani una maji na unga, wewe ujue uliamua tu kujinyonga. Sawa sawa, umejinyonga, lakini sio umekufa na njaa. Kwa sababu kama una maji na unga na moto, unashindwaje kuweka maji na kutia unga? Tunaanza kufanya nini tena? Uji ulivyokuwa rahisi kupika, unaweza hata wakati wa kupika ugali ukaahirisha, ukasema simalizi kupika ugali, bora tunywe nini, na bado ukaitwa nini? Uji. Ni rahisi kweli kupika uji, ni rahisi kweli. Kwanza ukishatia maji na unga pale, unahitaji kutumia akili nyingi sana. Wewe unakoroga mpaka uchemke. Ukichemka unaweka pembeni, unatia sukari, unakunywa uji. Sasa lakini Kupika pilau, sawa? Namba moja, lazima uchekiwe kichwani kama una akili timamu, sawa sawa. Na ndio maana huwa tunatamani kupika, lakini tukiangalia vipengele tunaishia kusema tupike tu ugali leo, tumechelewa sana. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu ugali utakoroga, tutatia unga, afu tutafanya nini? Mnaweka chap, mnafanya nini? Mnakula. Na ndio maana waulizeni mabachela wote, toka wanazaliwa na ubachela mpaka wanamaliza ubachela, unaweza kukuta kwenye nyumba, kwenye chumba cha bachela pilau haijawahi pikwa. Haijawahi pikwa. Lakini ugali huu, ugali sio na mayai, ugali na nini, yani vile vitu simple simple vile. Anafika tu anapika ugali cha cha cha, anatia frying pan pa yai linachwa, ametoa ameweka, ndio vyakula vyao. Hata mimi ndio nilikotokea. Ukiona bachelor anapiga pilau, anapika pilau, kwanza wewe anza kuwa na hofu naye huyu. Wewe unapika, umewezaje kupika pilau? Una mambo gani kichwani wewe? Anza kuwa na wasiwasi na wewe. Sasa unaanza kujiuliza kwa nini? Kwa nini mabachela hawapiki pilau? Kwa sababu pilau unaanza kupika hauna uhakika kama litakuwa pilau mwishoni. Ijapo vitu vyote unavyo, huna uhakika, yani unaishi kwa imani unapopika pilau kwamba mwishoni inaweza katoka, unaweza kawa lengo ni pilau, mwishoni unamaliza sasa, jamani tumalize uwe ugali tu. Unafanyaje? Limegoma, fanya hivi limegoma, fanya hivi limegoma. Tunaendeleza, unakuwa ugali tunakula. Baadaye unaanza kuwaza hivi hapa vitumbua huwa vinapikwa kwa nini? Yaani unaweza ukashangaa unawaza vitu vingi kwa kuwa umechemka kupika. Kwa nini watu wengi hawapiki pilau? Hata wamama wengine hapa pilau hamjui kupika. Mnaishia tu kula magengeni. Nimesema wachache. Nimesema wengine wachache. Ila hapa HVC wote mnajua. Tuatie moyo. Hapa wote hata sura zenu zinaonekana mnajua kupika. Sawa sawa. Msiniudhi hapa mkacheka cheka sana, alafu kesho nikaleta kila mama nikampa kilo mbili mbili na majiko hapa na viungo vyote nikaviweka hapa, nikamwambia siondoke, napita na kagua, tunataka kuona pilau hapa. Ndio mtaona nywele zinavyosimamaga namna hii. Kwa nini pilau ni ngumu kupika? Kwa sababu linahitaji vitu vingi. Vitu vingi. Kitu kingine kiboko kupika kinaitwa keki. Hiyo keki unaweza ukafundishwa hata mwaka mzima na bado ukipika, lengo ni kupika keki, unatoka mkate. Ni ngumu. Wenyewe unahitaji hadi vipimo kabisa kwamba unga uwe gramu hii, si nini iwe hiki. Yaani utii tu kama unapiga story, unaongea na simu, natia hivi, keki haitoki. Keki haitoki. Inahitaji tulize akili yote ili kwa ukimuona mtu anakula keki ameipika mwenyewe, anakula keki, tena ile keki yenyewe ambayo ukikata hivi inakuwa kama sponge, eti ndio ameitengeneza mwenyewe, huyo mtu nampigia nini? Saluti. Halafu ukaona ana mwendelezo kwamba anaweza akapika muda wote na keki iko vile vile. Leo anapika keki na kesho anakuambia nitapika, napika, na ya jana na ya leo ukizichanganya unachanganyikiwa, hujui ipi ya jana na leo. Mtu huyo lazima mpigie nini? Saluti. Ukiona mtu anajua kupika wali, si nani ile pilau na biriani, si na vikorokoro gani, na chumvi ikawa vile vile, kila kitu kikawa vile vile, na leo lisitoke, yaani likawa liko vile vile, huyo mtu mpigie nini? Saluti. Lakini usione kuna watu wengine wanaanzaga, yaani anapika pilau, analiangalia, anaanza kujiongelesha. Yaani leo mkawa leo kama vile ulikuwa na maji mengi. Yaani leo Hapo hizi chumvi za siku hizi, yaani ukitia kidogo zinakolea, zinalipuka. Siku hizi hizi chumvi sio anazitengenezaje? Ujue huyo kapiga mahesabu kaona hapa ngoma ishafika wapi. Kwa kupika mpaka ukamilishe na kila siku upike pilau lile lile inahitaji saruti za kutosha. Lakini ugali unaweza kuwa unapika vile vile kila siku. Kila siku unapika ugali. Tofauti yake ni nini? Hiki kinahitaji vitu vingi, hiki kinahitaji kitu kidogo tu. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Unaposikia pilau, basi hiyo sawa sawa na mtu mwenye nguvu za Mungu. Ukisikia mtu ana nguvu za Mungu halafu anatembea na nguvu za Mungu, mpigie saluti namna hii. Sawa sawa. Ukisikia mtu ana nguvu za Mungu na anatembea na nguvu za Mungu, mpigie nini? Kama anavyompigia anayepika pilau ama anayepika keki, na akaendelea kutengeneza pilau la aina ile ile lenye ladha ile ile na keki ile ile yenye ladha ile ile, mpigie nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi ukampigia saluti aliyepika ugali. Unampigiaje saluti aliyekoroga uji? Mbona ni kitu ambacho kila mmoja anaweza akawa nacho. Sikiliza, unaweza, wote tumeokoka hapa. Haleluya. Wote tumeokoka, lakini sio wote tunatembea na nguvu za Mungu. Ila kuokoka wote tumefanya nini? Tumeokoka. Lakini kutembea na nguvu za Mungu ni ajenda nyingine inayohitaji utaalamu wa kuchanganya mambo mengi yaliyotajwa kwenye Biblia mpaka uwe na nguvu za Mungu. Na lazima yatachanganywa kitaalamu kiasi kwamba ile nguvu ya Mungu huwezi ukasema eti hii nguvu ya Mungu imetokana na nini? Mbona unatembea na nguvu za Mungu? Utamjibu mtu kwa dakika moja umepatia. Eti kwa nini unatembea na nguvu za Mungu? Mimi mwana maombi sana. Ni ukweli? Si ukweli. Yaani kwa elimu hii tuliyojifunza, kwa nini unatembea na nguvu za Mungu? Unafunga sana. Ni ukweli? Si kweli. Kwa nini unatembea na nguvu za Mungu? Unasoma sana neno. Ni ukweli? Si kweli. Na ndio maana unajua kwa nini watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ikitokea changamoto wengi wanakimbilia mifungo. Uongo ukweli? Hivyo unajua kwamba mfungo ni hatua ya mwisho katika hatua nyingi ambazo inabidi uanze nazo. Unaelewa kwamba mfungo ni gia. Kwa wale watu ambao mnaendesha magari, kuna kitu kinaitwa four wheel drive. Mlishasikiaga? Wangapi mmesikiaga four wheel? Four wheel drive. Mmesikia eh? Na kwa ninyi wanaume mnaoendesha endesha magari mmeshazitumia hizo. Ukinasa, sawa sawa, ukinasa ndio unapiga hiyo gia ya four wheel. Gari namba 1 inapata nguvu. Namba 2 inabadilisha mwenendo wa kutembea, matairi yote yanakuwa yanatembea. Kuna haya magari ya kisasa yanaanza yanajishindilia chini. Halafu yanaanza kudetect kwamba ni wapi haya magari ya kisasa yanadetect ni wapi pamekwama. Yaani gari linabadilika yani, lakini baada ya kuwa limepigwa gia foil, na wewe unapopiga foil unapiga ukiwa tayari umezama kwenye tope. Ndio unapiga foil. Huwezi tu ukawa unaondoka hapa unapiga foil. Haiwezekani. Kwanza lenyewe tu linakuwa zito kwa sababu lenyewe limejiandaa kubeba kitu kizito, halafu wewe kwenye lami umepiga foil, unaliua. Sasa kuna watu ambao mtu tu anaanza changamoto ndio imeanza, amepiga foil. Ameshaanza mfungo, ametangaza anafunga 40. Tayari kashaanza kuzunguka huko kanisani, amefunga 40. Wewe unaanzaje kufunga siku 40 mfungo na wakati hata neno husomi? Unaanzaje kufunga mfungo siku 40 na wakati kuna taratibu inabidi uanze kwanza kurejesha muda wako na Mungu hata kuhudhuria ibada? Yaani wewe unapotea hudhurii ibada, ukija unarudi na mfungo 40. Ndio maana kwenye mifungo humo matukio mengi yanatokea, mara unaenda kuharisha damu, mara si nini, mara si vidonda vya nini, kwa sababu unapiga foili ambayo haitaki upige foili kwa wakati huo.
Wapendwa, lazima tukubaliane, kuna michakato mirahisi lazima iwe imeshafanyika kabla ya kwenda kupiga foili ya mfungo. Mfungo lazima iwe ni kitu cha mwisho. Na ndio maana kwa wale watu wa hospitali wanaelewa. Ukifika hospitali hawakupi dozi kubwa, wana dozi zao za kuanza. Wanakupa dozi ndogo. Si ajabu wewe issue ni dozi ya UTI. Unaambiwa kwanza, hebu kabla hatujaanza kukupa madawa mengi, hebu kanywe maji kwanza, kwa sababu wewe hunywi maji. Nenda kanywe maji, ukojoe ukojoe kwanza, utoe wale wadudu. Unaenda unakunywa maji, wanakupa na dozi ndogo. Baadaye wakiona UTI haiondoki, dozi umemaliza ndogo na maji umekunywa, ndio ukienda wanakupiga nini? Sindano. Wanaongeza ukubwa wa dozi. Hapo ndipo utapona. Lakini huwezi ukafika tu unaoma UTI, ingia chumba cha sindano. Hamna mambo yanaenda hivyo. Nini maana yake? Kuna mambo mengi ya kuyafanya kabla ya kwenda kuweka gia kubwa. Unapotaka kutembea kwenye nguvu za Mungu, yapo mambo mengi inabidi yaende kwa pamoja. Haleluya. Haleluya. Hivi pilau ukaweka viungo vyote alafu usiweke kiungo cha kufanya liwe jeusi jeusi, inakuwa ni pilau? Eh? Wangapi wanajua kupika pilau hapa? Nyosha mkono juu. Nyosha juu namna hii. Ili nikupiki sasa hivi mmoja, nikupe viungo hapa unipikie pilau. Nyosha. Mbona umeshusha? Wanaojua kupika pilau nyosha juu namna hii, jiamini. Ukiona mtu ananyosha hivi ujue ndio wale ambao hajuagi mwishoni kama linatoka pilau ama kitu kingine. Nyosha hivi kama unajua kupika pilau. Usiige kama fashion. Nyosha namna hii. Unajua kupika pilau? Nyosha, ni wa cream sura. Nyosha. Nyosha. Unajua kupika pilau? Nikikuita unipikie sasa unapika. Nikikubakiza sasa hivi hapa upike pilau utapika? Eh? Usije ukasema niko busy. Yaani ningepika sema basi tu mambo ni mengi. Uko tayari ubaki? Eh? Sasa mimi naomba niwaulize kitu. Nyinyi wataalamu wa pilau. Kile kiungo kinachofanya pilau liwe jeusi kinaitwaje? Eh? Mmeanza kuchanganya lugha. Watu wasipokuwa hawajui majibu wanatingisha tu. Kinaitwaje? Maana ashanyosha mkono anajua kupika. Sasa akiweka mdomo umeziba ni shida. Inaitwaje dada? Kinaitwaje? Eh? Pilau? Pilau masala. Haya, mdalasini, pilau masala, twende. Tutafika tu. Eh? Ni nini kile? Pilau masala. Vyote. Wote mnaotumia vile viungo vya mixer, shusheni mikono, nyinyi sio wapigaji pilau. Nyinyi sio wapikaji. Wote mnaotumia vile vya mixer vile, nyinyi sio wapikaji. Ile hata mimi kwa taarifa yenu naweza. Ile naweza. Ndugu yangu Mapunda, njoo nitakufundisha. Ile tunaweza. Tukikusanyana hapa wote hapa, Mushi, Mapunda na nana kina Mia, ile tunachukua vya Maria vile, tunatoa pilau. Vya zamani vyenyewe ni unatwanga mwenyewe, nga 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 nga, lazima ujue unatwanga nini, unaweka pale. Eh? Hiyo ndio mdalasini inaitwa. Mdalasini. Lydia. Nataka kile kinachobadilisha rangi kinaitwaje? Mdalasini. Ukatoa pilau bila kutwanga ukachemsha.
Sawa sawa. Wataalamu. Kinachobadilisha, okay. Kinachobadilisha pilau kuwa jeusi kina ladha gani? Kina ladha gani? Kina ladha gani? Kitamu ama kikoje? Kitamu ama kipo tu kwa ajili ya kubadilisha rangi? Kina ladha ya utamu? Sasa wataalamu wameingia wanaanza kubishana. Jamani, hata mnaotumia vitunguu viungo vya mchanganyo na nyinyi ni wapikaji pilau. Msije nikawakatisha tamaa. Na nyinyi ni wapikaji pilau, sawa? Kwa sababu bado mchakato ni mrefu, kulitoa hilo pilau ni mchakato ni nini? Ni mrefu. Usije ukatukana taaluma za watu. Haleluya. Naomba niheshimu taaluma za wote wapikaji pilau. Lakini wote mlionyosha vidole nimewashika macho yenu. Mmoja baada ya mwingine nitamuita atapika pilau nikimwangalia hivi mwanzo hadi mwisho. Sawa sawa. Najua wa kwanza naye. Najua ndio wewe mwenyewe. Nitaanza na wewe. Angalia. Lile pilau kile kinachoweka ladha kinaweza kisiwe mdarasini, kisiwe kitunguu saumu, kisiwe si vikorokoro gani, na wala hakuna wa kunijibu kwamba kinanoga vipi, kwa sababu kikisha kuwa ndani ya pilau ile inaitwa pilau. Huwezi ukasema hicho kimepita kitunguu saumu unavyotafuna. Hapana, pilau inabaki kuwa nini? Pilau. Ila likikosa kitunguu haliitwi nini? Pilau. Likikosa hiyo kitu inayofanya rangi si nini, haliitwi nini? Pilau. Likikosa si vitu vingi haliitwi nini? Pilau. Maana yake ni nini wapendwa? Tupo kanisani lakini hatukamilishwi katika nguvu za Mungu kwa sababu kuna vitu vingi vinakosekana kutengeneza pilau la uwepo wa Bwana. Kwa hiyo ili ujiite mkamilifu wa kutengeneza pilau lazima ujue kiungo gani. Hata hivyo viungo mnavyosema vinachanganywa huwa vinatangulia. Ukitia maji unatia na viungo. Si lazima kijue kipi kinachanganywa, kipi kinaanza, kipi kinafuata, sawa? Huo utaalamu mnaouona kwenye upikaji wa pilau, nyinyi wapika pilau, ndio utaalamu unaohitajika kwenye mambo ya rohoni. Huwezi ukawa na nguvu za Mungu kama sio mtaalamu wa kuchanganya mambo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unapohudhuria ibada kila siku na kulisikia neno, linakupa ujuzi wa kuchanganya vitu katika ulimwengu wa roho, ili ujue ya kwamba kama unapambana na shetani utumie kitu gani cha mwanzo ili upate nguvu za kupambana na shetani. Haleluya. Haleluya. Hivi unajua kwamba njia ya kumwombea mgonjwa anayeumwa ni tofauti na njia ya kumwombea mtu mwenye mapepo? Unajua hiyo? Unajua hiyo? Ama ni elimu mpya? Ni elimu mpya eh? Aha. Aha. Hivi unajua kila kitu unachokiombea hakiingiliani na chenzake. Na wavuruga eh? Na wavuruga eh? Kuna jicho la kanisa ukikuangalia kwamba hapa umetuvuruga. Nasema hivi, waje watu watatu. Waje watu watatu. Njoni watu watatu hapa. Njoo, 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 bado watatu hawajatimia. Niangalieni sasa. Niangalieni. Sawa? Sawa. Huyu amekuja amesema ana tatizo, mfano hautakushikilia kwenye roho. Ni mfano. Mfano huyu amesema anaumwa. Sawa? Huyu amekuja kulalamika kwamba Anamuona babu yake kwenye ndoto. Sawa sawa. Ni mfano. Anamuona babu yake kwenye nini? Kwenye ndoto. Huyu amekuja anataka visa. Anataka aende si Uingereza si wapi. Sawa sawa. Hivi unajua maombi na muombaji natakiwa nguvu nayo iachilia hapa niwe naangalia sehemu nyingine, nguvu nayo iachilia hapa niwe naangalia sehemu nyingine, na nguvu nayo iachilia hapa niwe naangalia sehemu nyingine. Nikitumia mtazamo nao muangalia huyu, nikamwekea mkono huyu, huyu hapokei. Sijajua kama mnaeleweka ama mpaka nihubirie watendakazi. Huyu wa magonjwa ninapomwombea inabidi niamshe nguvu ndani yangu, sawa? Ikiwa imelenga kuangalia nini? Uaminifu wa Mungu na ahadi zake juu ya uponyaji. Ninapomwombea huyu, viungo vyake vya hiyo pilau ama vya chai, uaminifu wa Mungu sawa sawa na ahadi zake juu ya nini? Ya uponyaji. Lakini huyu unayemuona hapa, huyu unayemuona hapa, si anaumwa? Kabla sijaomba juu ya uaminifu wa Mungu na ahadi ya uponyaji wake, lazima nijue huo ugonjwa umesababishwa na nini. Sawa sawa. Kama ni ugonjwa unaosababishwa na aina nyingine isiyokuwa ni mapepo yaliyomvamia na yanaleta roho za mateso, inatakiwa ninapokuja kumwombea huyu kwa ugonjwa wake nikemee nguvu za giza, sio kumwangalia Mungu na uaminifu wa uponyaji wake. Nasema pepo, toka, achia maisha haya. Akianguka chini, akinyanyuka, anasema nimepona. Kwa sababu gani? Kilichokuwa kinamtesa huyu ni nguvu za giza, lakini aina ya matukio imeleta nini? Magonjwa. Kwa hiyo nakemea pepo la magonjwa lililo ndani yake, anapona. Sawa sawa. Lakini kama zipo sababu nyingine tofauti na mapepo, zipo sababu nyingine ambazo Roho wa Bwana ataniambia omba hivi, nitaomba Mungu, uliahidi utawaponya watu wako, ninaomba umponye na huyu pia atapona. Sawa sawa. Tunaelewana? Tunaelewana? Huyu hakuna stori za kuita uaminifu wa Bwana kwenye jambo lolote. Huyu unamuitia Mungu kama Bwana wa majeshi, Mungu wa vita, Bwana anayeokoa. Ukija hapa ni kwa jina la Yesu na kutenga na nguvu za giza, toka. Sawa sawa. Huyu hapa mwenye visa akija, namwambia Mungu, mpe mtumishi wako haja ya moyo wake, achilia kibali, achilia nguvu. Hatukemei mapepo. Sawa sawa. Kwa hiyo nguvu itendayo kazi hapa, sawa sawa, nitakapokuwa na ikoki, kiungo chake hakitatumika hapa, wala yamkini kisitumike hapa. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo unapoamsha nguvu ya Mungu ndani, ni kama vile mpikaji anayejua leo anaenda kupika nini. Viungo unavyotumia kwenye pilau sio viungo utakavyotumia kwenye kupika maharage. Huwezi ukasema leo nimekosa viungo vya kupika maharage, unachukua viungo vya pilau unaenda kutia kwenye maharage. Vinaendaga vyote tumboni. Vinaendaga vyote wapi? Tumboni. Lakini kinatakiwa kiende sawasawa na chakula unachokula, la sivyo unaweza ukashindwa kula. Kwani ukitoka kula mboga yenye chumvi, si unaweza ukala mboga yenye chumvi afu baada hapo ukanywa na chai, si ndio? Lakini vipi ukasema kwa kuwa mboga na chumvi, mboga vyote vinakutanaga huko, wacha chumvi niitie kwenye chai, alafu hii sukari niitie huku, maana hata hivyo vingeenda kukutana huko, vinaweza visishuke huko kwenye nini? Kwenye koo. Si ndio manake? Kwa hiyo sasa tunapoamsha nguvu, na ndio maana hii kitu iliwachanganya kidogo ma ministers juzi. Niliwaambia ombea mtu, nikamwambia haya, achilia nguvu. Achilia nini? Nguvu. Pale nikipata muda wa kuongea nao kwa sehemu tu nikwambie wewe, Unatakiwa yule mtu unayemwombea ujue kwanza ana nguvu kubwa kiasi gani ya uharibifu, ili nguvu unayoiachilia iwe kubwa zaidi ya nguvu ya uharibifu. Lazima ujue ana shida gani katika ulimwengu wa roho. Sio kumuuliza una shida gani? Hivyo ni vya roho kwa roho, lazima udetect kwamba huyu mtu ana shida gani. Kwa unaachilia nguvu kutokana na shida inayoendelea. Sasa haya ni mazoezi ya kiroho ambayo huwa yanakuja kwa ukamilifu wake, na tunaanza kwa kuyasikia haya ambayo tunayasikia leo. Kesho na kesho kutwa tunaenda hatua nyingine. Ndipo utakapojua kwamba hawa ni watu watatu, lakini inabidi uwekeze nguvu tofauti kwa watu hawa wote. Na ndio maana unaweza ukamwombea mtu mwingine mwenye mapepo, ukamwombea akapona, mwingine ukamwombea akaanza kukukimbiza. Sawa sawa. Kwa hiyo inatakiwa unapoenda kumwombea mtu kwenye nyumba ya mtu, usije ukakuta shemasi mbio, mahindi anacheza cheza, mgonjwa na kukimbiza nyuma, kwa sababu ulienda hukuelewa operation ya nguvu itendayo kazi kule na nguvu inayotenda kazi ndani yako. Kama kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Na ndio maana nimalize kwa kusema hivi. Kuna watu hapa, hata mtu mmoja jana tumeomba naye kwa muda mrefu hapa, lakini kesi ilikuwa ni kumgusia tu kwamba leo tunakomboa familia. Kesi ikawa nyingine. Wakati tunamwombea ukombozi wake, kesi ilikuwa nyingine. Tulipomwambia leo tunaikomboa familia, kesi ikawa nyingine. Yeye ni memba wa hiyo familia, lakini ile tu mnaenda na mafuta kwa ajili ya ukombozi wa familia, nguvu yake inabidi iwe kubwa kuliko ya kumkomboa mtu mmoja. Sawa sawa. Lakini hiyo nguvu itadhihirika kwenye maombi. Uwekezaji wako wa maombi kwa mtu mmoja ni tofauti na uwekezaji wako wa maombi kwa nini? Kwa familia. Tumeelewana wapendwa? Tumeelewana wapendwa? Huyu hapa, huyu anamwona babu yake. Amkini babu yake alikuwa mganga kienyeji kabisa. Sawa sawa. Nimesema mfano. Sawa sawa. Yamkini babu yake alikuwa mganga kienyeji kabisa. Kama yeye anataka kushughulika na hivyo vitu, lazima ajue babu yake alikuwa yuko kwenye level gani ya uharibifu. Sawa sawa. Babu yake alikuwa kwenye level gani? Mimi babu yangu wa babu yangu kabisa nasikia alikuwa mganga kienyeji na alikuwa maarufu ukanda wote kuanzia Morogoro hadi Njombe. Just imagine alivyokuwa star, na kipindi hicho hamna hata simu. Lakini alikuwa anajulikana. Kwa kuna wateja wake wengine walikuwa wanatoka hadi Morogoro. Miaka hiyo anakuambia wanasafiri hadi wiki 2-3, wanaenda kumuona huyo babu yangu huyo ndani huko. Sasa yeye mwenyewe tu kwanza jina lake alikuwa anaitwa kwa Kibena, sio alikuwa anaitwa sijui nini, lakini tafsiri yake kama Simba, yani Simba. Umeelewa? Unajua majina ya kujitengenezea character ili uogopeke, sawa? Lakini nilisikia kwamba katika miaka hiyo yeye peke yake ndo alikuwa na gari Land Rover peke yake. Kwa ukiona gari ya mtu binafsi isipokuwa ya padre, ujue ni ya kwake. Sasa huyu mtu nataka kushughulika naye kiroho, asinitafute uharibifu, ila nataka niondoke na Land Rover yake. Nataka nichomoe nini? Land Rover, alafu mambo mengine najitenga nayo. Mimi sio ukoo wako, mimi sio familia yako, mimi sio ukoo wako, ninajitenga, ninajitenga, najitenga, najitenga. Lakini katika kizuri, kibaya kipo kizuri. Baba, naondoka na nini? Unaondokaje nayo? Unaachaje uchawi wake? Sasa nguvu niliyoitumia kujidisconnect, kujitenga na yeye, ilikuwa ni nguvu ambayo kila ukitaka kuchomoa Land Rover haichomoki. Ikabidi ufanye nini? Uviache vyote huko. Ili ni gharimu, ili ni gharimu. Kipindi Nikiwa bado na nguvu ndogo sikuweza kugusa, lakini jinsi nilivyokuwa nakuwa kiroho na nguvu za Mungu kwa kuelewa na ufahamu kama nao nyinyi mnaopata, nikaanza kuingia kwa huyo babu yangu mpaka nikachomoka. Yule dada yangu anayekuja hapa, yule dadangu anayenifuatia, siku moja anaombewa huko, mapepo yakalipuka yakamtaja. Yalipomtaja nikakumbuka nilijichomoa peke yangu. Mafuta niliyokuwa nayo na nguvu itendeo kazi ndani yangu ilikuwa inatosha kujichomoa peke yangu, haikuwa ina uwezo wa kuichomoa nini familia. Ndio sasa nikasema sasa mbona hiyo nguvu ipo? Ndio nikaingia sasa kuitenga familia yote, lakini kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yangu. Mafuta nayohitaji ya haya ya kumuondoa kwenye familia ya kichawi ni tofauti na mafuta anayomwombea mtu visa. Sawa sawa. Visa ni kitu kidogo sana. Hichi ni cha kumwambia tu nenda na kibali cha Bwana, anaenda kupokea. Lakini huyu ni lazima twende tuwanyofoe kule. Na ndio maana wapendwa, hata sasa bado kuna watu wengine tunaendelea nao na maombi ya kifamilia hapa, si ndivyo? Unajua kwa nini yale maombi ya kifamilia yanakuwa magumu? Usije ukahukumu ukasema mchungaji hana upako. Kumbuka, mimi nikikuvuta, wala wanaovutoka milimani mnaelewa, kwenye rocks. Ukivuta ukivuta, ukifika sehemu lazima ujifunge pale. Unapopumzika pale umepiga loki. Ukianza tena ukifika unapiga nini? Loki. Lakini wengi tunaenda na nguvu ambazo zinatenda kazi hapa na mtumishi. Ukiachiwa peke yako, ile nguvu itendeo kazi ndani yako haina uwezo wa kupambana na mazingira ulionayo, unashuka chini. Ukishuka chini unakutana na nguvu ya uharibifu mara saba ya ile. Tukirudi tunaanza upya. Ndio stori zinazoendelea kwenye makanisa leo. Ni mwanzo mpya kila siku, ni mwanzo mpya kila siku. Kuna mtu mmoja anielewa? Mungu abariki sana. Asanteni. Naomba kama una swali kabla hatujamaliza semina yetu ya leo, kama una swali tafadhali. Karibu.
Ama na nguvu ndogo. Mimi nina swali. Nimefanya michakato yote, nimesoma neno, nimetafakari, nimefanya mwendelezo, nimeweka imani, nimeomba. Na umesema ya kwamba kuna ili umetolea mfano hapo wa familia. Mara ya kwanza ulijichomoa wewe kwa sababu nguvu ilikuwa ni ndogo, alafu mara ya pili ukaja ukawakomboa wote kwa sababu nguvu iliongezeka. Je, swali langu ni kwamba najijuaje kama nina nguvu ndogo ama nina nguvu kubwa?
Hebu nyanyua hiyo kiti yako kwa mkono mmoja. Kwa mkono mmoja. Nyanyua. Haya, shusha. Njoo. Nyanyua speaker hiyo kwa mkono mmoja. Haya, shusha. Kanyanyua ile bezi kwa mkono mmoja. Hiyo. Haya, nyanyua. Nyanyua, nyanyua, nyanyua. Bimbi. Umejuaje nzito? Umejuaje nzito? Yeye mwenyewe anashindwa kueleza. Ni kwa sababu nzito. Aha, umejuaje kwamba ile nzito kuliko kiti? Eti tumsaidie kumjibu. Yeye ndo aliyenyanyua, lakini tumsaidie kujibu. Mapunda, msaidie kujibu. Amejuaje? Wewe unadhani amejuaje kwamba kiti kile kizito chepesi amekinyanyua kwa mkono mmoja cha? Wewe umejuaje?
Alivyonyanyua hiki kiti kilikuwa chepesi. Hii ni moja ya mambo ambayo anakutana nayo katika maisha. Kuna mambo mengine ni mepesi, hayahitaji nguvu nyingi, kama kupika uji. Lakini alipofika pale, ule ni mlima. Ule mlima unahitaji strategies tofauti na ndio maana pale anaweza kahitaji watu wawili Au akahitaji winchi kuinua. Kwa hiyo nguvu yake pale ni ndogo.
Sasa ndio maana ye umeona alichokijibu eh? Sasa yeye akauliza nitajuaje?
Tajua kwa aina ya mzigo unaobeba.
Sasa nitajuaje kwamba nina nguvu? Ndio maana tukamwambia hivi, mizigo si ipo?
Yaani
Hii yote ni mizigo yako hii. Au vipi?
ni kweli.
Huo mzigo umesema ni mwepesi na unyanyua, si ndio?
Ndio.
Na huo hapa kajitutumua akanyanyua, japo anatetemeka miguu lakini anafanya nini?
Kanyanyua.
Alipofika pale amekwama.
Amekwama.
Mmemsikia alichosema Mapunda kwamba pale inahitajika strategy. Yaani pale ni lazima utumie akili ya ziada kunyanyua mzigo. Lakini wewe utajuaje kama una nguvu? Mizigo yote si ya kwako. Umesemaje? Rudia. Huo ni nini? Ni issues unazokutana nazo ambazo kila siku mafua
Ni ishu ndogo. Yaani ni mafua haya, mafua. Yaani hayana shida sana. Unaweza ukaenda kazini na mafua, lakini ukivunjika mguu huwezi kwenda kazini.
Umeelewa?
Huwezi kwenda.
Zile ni changamoto ndogo tu, yani kwamba umesemwa na majirani, tukiona unafurika tunajua kwamba we bado mtoto mdogo, huwezi kunyanyua vitu vizito. Sawa sawa. Kwa hiyo unakuta hiyo hapa ameweza kuinyanyua yeye mwenyewe. Aha. Na hii hapa hii amepambana pambana kidogo.
Ndio.
Pale hajapambana. Mbona hapa hajalalamika?
Amekwama.
Pale hajalalamika. Pale mbona umelalamika? Sasa wewe umeuliza hivi, nitajuaje ya kwamba nina nguvu? Jibu linakuja jepesi, kwa kunyanyua vinavyokuzunguka. Si kama nielewa? Yaani eti mimi nitakujaje kukuambia kwamba hicho kiti unaweza kubeba, hii unaweza na ile unashindwa? Mimi nitajuaje? Kwa sababu nguvu inayotenda kazi kunyanyua kiti ni nguvu inayotenda kazi ndani ya anayenyanyua, sio ndani ya mtu wa nje. Kwa mchungaji hawezi kukuambia kwamba Mapunda una nguvu ya kunyanyua kitu fulani. Ni lazima wewe uende ukafanya nini? Ukanyanyue. Na ndio maana nikakutuma nikakwambia nyanyua kiti, wewe mwenyewe umenyanyua cha tena kwa dharau, ukajua tutaishia hapo. Baada ya hapo amekuja amenyanyua hii, kanyanyua hivi. Kiti amekinyanyua hivi, huku amenyanyua hivi. Pale umesema nashindwa. Umenielewa? Lakini vipi tukikwambia hivi, Miayo, hii kazi ya kunyanyua hii speaker ni ya kwako, lazima itoke nje. Utatumia nini? Strategies. Strategies ni nini kwa Kiswahili?
Mbinu tofauti tofauti.
Mbinu. Okay. Asante sana Mapunda. Umeelewa? Umeelewa? Haya, naomba nikuulize. Unahitaji mfungo kunyanyua kile kiti?
Hapana, sihitaji mfungo.
Unahitaji mfungo kunyanyua hii?
Hapa. Lakini baba, labda
Tumalize kwanza afu ndio unahitaji mfungo kunyanyua hiki?
hapa sihitaji mfungo.
Pale vipi?
Nahitaji mfungo.
Unahitaji mfungo. Anayejua kwamba hii kesi natakiwa nifunge ni aliyebeba ama anayeangalia?
Ni mimi mwenyewe niliyebeba.
Ndio unajua kwamba hapa
Nahitaji mfungo ama hapa nahitaji hivi hivi.
aendelea sasa kuuliza swali.
Lakini baba, mambo ya rohoni yamejificha kwa roho na mambo ya mwilini yapo kwa mtazamo wa macho. Lakini amina. Amina.
Mimi naelewa unachotaka kuuliza. Sawa sawa. Mimi mwenyewe sawa. Nilikuwa najua kitu utaweza. Nilikuwa najua kwamba hapa utafanya nini?
Nitaweza lakini kiasi.
Na pale nilijua hutaweza.
Amen.
Mimi naweza nikajua una nguvu za Mungu ama hauna za kunyanyua vitu ulivyo navyo.
Amen.
Lakini mwalimu yoyote huwa hatangulii kumwambia mwanafunzi huwezi. Anamwambia kafanye. Hata kama anajua huu mtihani ni mgumu, mwalimu anaambia nenda kafanye nini?
Kafanya
Kafanye. Alafu utashangaa ukipata 5 ya 100 anaambia mpigie makofi. Kwa nini amepata 5 ya 100 mpigie makofi? Amejua uzito uliokuwa hapo, hakutarajia hata mtu apate moja, lakini amepata 5 anapigiwa makofi.
makofi.
Na ndio maana tunaposema kwamba njoo kazini, na I mean njoo kanisani, njoo kanisani, njoo kwenye ibada, watu wengi huwa wanadhani ya kwamba tunahitaji kuwaona watu.
Sikiliza, kama nataka kuona watu, sinaweza nikaenda Kariakoo. Umenielewa? Wamelundamana kule watu, napigwa vipepsi mpaka unachanganyikiwa. Shida sio kuwaona watu, lakini unaangalia, unajua, na ukiona na kugombeza, ukiona sikuchekei, nakwambia njoo kwenye ibada afu sikuchekei, na kuna wengine wasiwachekei. Ujue vita ulionayo ni kubwa kuliko spidi ya nguvu unayoenda nayo. Sasa na ndio maana mwingine anaweza akaja akasema, na udhuru, nina changamoto hii, nataka kwenda. We nenda, unataka kwenda wapi? Morogoro, nenda. Mwingine unaambia we ukitaka kwenda hata Kibaha toa taarifa. Yaani unajua huyu boda boda, yani humo njiani atakosokosa na boda boda, yani usiposhughulika naye harudi. Lakini kuna mwingine anatoa tu taarifa. Kuna wengine wanakuja kuomba ruhusa hapa kanisani. Unaelewa hiyo? Hapa kanisani kuna watu wako kwenye level ya kuomba nini? Ruhusa. Wengine wanakuja kutoa taarifa. Lugha yake ikoje? Mchungaji, wiki hii nina safari ya kwenda wapi? Iringa. Nitaondoka Jumatatu, nitarudi Jumatano. Nimekuja kufanya nini? Kukuaga. Ni lugha ya kiungwana tu kwamba usiponiona ujue kwamba sipo. Na kwa nini tumezoeshana hivyo wewe uje uniage mimi? Kwa sababu unaweza ukawa hauna nguvu ya kununua ndege, lakini nguvu ya kumtisha shetani unapoenda Iringa ipo. Kwa huna haja ya kuja kuniaga, kuniomba ruhusa, unakuja kuniaga kwa sababu unajua lolote linalotokea hapo barabarani unapambana nalo mwenyewe na unashinda. Sasa lakini kuna wengine wako kwenye level ya kuja kuomba ruhusa. Nini maana kuja kuomba ruhusa? Kwamba maisha yako ya kiroho yako chini ya management, yapo chini ya uangalizi. Sawa sawa, eh? Unakuja kuomba ruhusa. Baba, ninaomba niende Arusha, je, ninaweza? Mwambia a, usiende. Kuna mwimbaji wa Sinza nilimwambia usiende, akasema baba, nikamwambia usiende. Ah, baba, nikamwambia mara tatu usiende. Alipoenda mara nne nikamwambia nenda. Inaitwa permissive will hiyo. Nenda. Alirudi na mapepo kama gunia zima hivi. Mapepo yakija yanarudisha kila kitu nyuma, maendeleo, kila kitu, maisha ya kiroho yanarudisha kila kitu nyuma. Hasa wale wa kuaga ni tofauti na wale wa kutoa taarifa. Tofauti yao wote ni watoto wangu, tofauti yao ni nguvu. Nguvu. Sawa sawa. Na ndio maana wewe sasa hivi baba yako anaweza asijue uko wapi sasa hivi. Ulivyokuwa mtoto hauonekani asubuhi, sio ungekuwa ameshachanganyikiwa. Sasa hizi tu anasikia tu kampa mimba sijui nani. Jamani, mtoto huyu hajui hata ilikuwaje. Lakini kipindi ukiwa mdogo wanakufuatilia. Sasa hivi ukiwauliza wote wenye watoto hapa, sawa? Mapunda mtoto wake yupo tayari hapo. Nani mwingine mwenye watoto hapa ukimuuliza nani hapa? Lazima unajua mtoto wako yuko wapi, si ndio? Mtoto wako yuko wapi? Umeona hadi ameeleza upande yuko wapi? Pale. Maana yake nini? Hata akiwa ananisikiliza namna hii, atanisikiliza nusu saa, afa atajidai kama anajikuna hivi anageuka. Kumbe anaangalia yupo. Umenielewa? Hivi nadhani yule akishakuwa form 6 akifika chuo utaanza kumfuatilia yuko wapi? Utasemaga tu yuko chuo. Unajua huko chuo huko anaendaga posta, anaenda wapi, anaenda. Ukisikia mtoto wako yuko posta unasema ah, okay, umeona naye yukoje? Anamsalimie sana. Huwezi ukauliza posta umeenda kufanya nini? Kwa ajili ya maturity, kwa ajili ya ukubwa wa kiroho. Sasa nitajuaje kwamba mimi nina uwezo wa kiroho? Namba moja, kwa kunyanyua vitu mwenyewe utajua nguvu zako. Namba mbili, kwa kuomba mtazamo wa mchungaji. Kwa kuomba mtazamo wa nani? Wa mchungaji kama kiongozi na kuangalia. Umeona? Kama hivi sasa hivi kuna pigo moja linakuja kwenye miezi ya 5 ya 6 hapo, lakini linaanza kukuandaa. Sasa hizi umeshaanza Kuomba uondoke kwenye uongozi, sio wa baba, sio nataka to step down. Umeelewa? Yani hapo sasa umeanza kuandaliwa. Yaani kama mpishi anaandaa vitunguu. Umenielewa? Unataka kusikia yani kwa mfano, sawa? Lakini wewe nguvu zako ni ndogo kujua hilo. Nguvu zako ni ndogo. Kwa nini unaondoka? Kwa sababu ukikaa pale kuna neema ya kuwepo kama kiongozi pale. Ya kuwepo kama kiongozi. Lakini sasa hivi kwa akili zako za utoto wa kiroho na kukosa nguvu za kujua vitu vya rohoni, unadhani kazi ya Mungu na uongozi wa nyumba ya Mungu ni kama utendaji wa serikali za mtaa, ambapo unaweza ukaresign muda wote. Huku ukiresign, maana kuresign ni nini mnajua? Kujiuzulu. Huku ukijiuzulu, unajua unaandaliwa nyanya na vitunguu vinakatwa katwa. Umenielewa? Sasa hivyo vitu kwa nini unahitaji msaada wa kuona? Unahitaji msaada wa kuona. Kama umeshindwa kunyanyua, una mafuta, unahitaji mtumishi akusaidie. Kwa akili yako unaona rahisi tu. Na mimi si unajuaga vile sijuagi kubembeleza mtu kwenye kazi. Nikamwambia ukitaka kutoka unatoka, anakuja mwingine. Wewe uko kwenye unataka kutoka kwenye uongozi gani? Vipi umegairi nini? Aliposikia kumbe ni nyanya na vitunguu vinaandaliwa. Umeelewa? Just imagine, sawa? Angalia. Angalia. Wewe familia yako wala haikuwa na wazo la kukusaidia chochote. Haikuwa na wazo la kukusaidia chochote. Wala wewe mwenyewe ulikuwa sio kwamba umeshika channel kiivo. Ulikuwa unaendesha bodaboda. Sawa sawa. Huyu bwana akaja hapa, hizi taa unazoziona hizi zote hizi. Hizi ni arrangement. Umeme hapa aliuingiza huyu ndugu pamoja na Debora. Aliuingiza huyu pamoja na Debora. Walipoingiza umeme, moyo wangu ulisikia kuwabariki. Nikawatangazia baraka. Sasa nilipowatangazia baraka, ndani ya muda mfupi huyu ndugu yangu akapata gari. Na bahati nzuri michakato ya gari na mimi ilikuwa imenihusu kwa namna moja au nyingine. Nikiangalia muda ndio ule ule ametoka kufunga funga taa, Mungu akaamua ampe nini? Gari. Sawa sawa. Alikuwa vizuri eh? Alikuwa na moto, anampenda Mungu. Umeona? Hasa akaendaenda kidogo. Kuna kipindi akawa ananiendesha. Alipokuwa ananiendesha nikaangalia moyo wake, so jana Mungu amupgrade huyu. Mungu amupgrade. Mungu ampeleke tu viwango vipya. Naongea ndani mimi kama mtumishi, Mungu ampeleke viwango vipya, wacha atumike. Ile kipindi anataka kupelekwa viwango vipya, akaja kuresign, sasa sitaki tena kupiga ngoma. Umenielewa? Akakata, sitaki kupiga nini? Ngoma. Aliposema sitaki kupiga ngoma, tayari mafuta yaka sawa sawa. Ile sababu ya kupelekwa, kwa sababu unakumbuka yule akida akasema huyu ana sababu, ana haki ya kuhudumiwa kwa sababu analipenda taifa la Israeli na amejenga madhabahu, amejenga hekalu. Kwa mimi nilikuwa na sababu za kumtamkia baraka kwa sababu huyu ni mtu mzuri sana sana tu, ukiachana ukware ukware wake, lakini he is a very good man, ni mtu mzuri sana. Unaona, hasa kipindi anataka kuwa upgraded tu, ile ndio anataka kusogea, aka cut off band. Alipo cut off band na connection ya baraka na yenyewe kafanya nini? Ika cut off. Umeona? Lakini sasa kwa sababu ndio hicho umeuliza swali zuri kwamba usipokuwa na nguvu za rohoni huwezi jua vitu vya rohoni pia, huwezi jua ratiba za rohoni, huwezi jua ni lini utabarikiwa.
Lakini ukiwa na nguvu za rohoni unajua kabisa kwamba sasa niko katika kipindi cha mpito. Unajua kabisa sasa ni msimu mpya. Ile misimu tunaowatangaziaga kwamba ni msimu mpya ni misimu ambayo tunaiona katika ulimwengu wa roho. Sawa sawa. Ila asiye rohoni hawezi ona msimu. Ila aliye rohoni anaona nini? Msimu. Msimu unaweza kuutengeneza wewe, msimu unaweza kuudisturb wewe. Sawa sawa. Kwa hiyo kama uko rohoni huwezi kuharibu msimu kwa sababu unaelewa sasa ni msimu. Kama haupo rohoni huwezi jua msimu. Kipindi ambacho unatakiwa ndio uwe na utulivu, sasa ndio unaenda kwenye msimu, wewe ndio unacheza cheza, unarudishwa tena kwenye msimu wa nyuma. Ndio kilichotokea kwa huyu ndugu. Huyu ndugu asingeacha bendi, asingekuwa hivi mnavyomuona leo. Asingekuwa hivi mnavyomuona leo. Angekuwa tayari yuko mbele, mbele. Sasa sikutaka kumwambia ni nini kinakuja mbele, asije akaona namshawishi kupiga ngoma. Na mimi siwezi nikamshawishi kufanya kazi ya Mungu. Nataka mtu afanye kazi ya Mungu kwa kuwa anataka kumtumikia Mungu wake. Kwa sababu kila kazi ya Mungu iliyopo mahali hapa, usipoifanya wewe anafanya mtu mwingine. Endelea kuuliza swali.
Inatosha.
Imetosha eh? Imetosha eh? Asante. Mshangilie Bwana. Na kuna kazi moja nimemtuma hizi wiki tatu hizi. Kafanya vizuri kweli, kanifurahisha. Nikawa namwambia mke wangu, ambia huyu tamuomba Mungu ambariki. Alifanya kazi vizuri sana juzi juzi hapa. Nikamwambia Mungu nitamwomba Mungu ambariki. Lakini yeye ni mtu wa kujituma, lakini ni mzee mtaalamu pia wa kujikoroga. Yaani anajituma alafu anafanya nini? Anajikoroga. Lakini kwa kazi ya wiki chache zilizopita nimempigia saluti, kafanya vizuri sana. Kafanya vizuri sana. Kafanya vizuri sana. Amen. Swali la mwisho. Kabla swali. Asante. Kuna mwingine alinyosha?
Baba, kuna hili ambalo nilikuwa nime swali kwamba Biblia inasema kwamba sisi hatuwezi kuomba inavyopaswa, kwa maana Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Ndio.
Sasa swali langu ni hivi, endapo sitapitia mchakato wa vile vyote ambavyo umevitaja kwa wiki hii, does it mean kwamba okay, Roho Mtakatifu si ana simplify ile process, kwa maana yeye anajua yale Mungu anayotaka ambayo ndio mahitaji yangu?
Yeah.
Yaani nataka nijue nafasi ya Roho Mtakatifu katika hii seminar.
Aha. Sasa nikukumbushe tu kwamba Roho Mtakatifu tumeshamweka kwenye hii semina. Tulisema ya kwamba chanzo cha mchakato wa nguvu za Mungu ni neno. Halafu nikasema hivi, ni ngumu kutenga neno na Yesu na Mungu na Roho. Sawa sawa? Kwa unapoanza tu na mwanzo wa neno, tayari hapo ndani maturity ama ya mwisho wa hatima ya hili neno, tayari Roho Mtakatifu atakuwa ame take over. Kwa sababu Biblia inasema maneno haya ninayowaambia ni roho. Kwa lile neno ni roho. Sawa sawa? Unapolishika lile neno na kuanza kulitafakari lile neno, namba moja, Roho Mtakatifu ana take over. Yeye ndo atakaye control mchakato wote uliobakia. Yeye ndo atakaye kusaidia hili neno ulitumia wakati gani, ulitumia kwa namna gani. Utakaye kuwa unaomba ni wewe, ila yeye atakuwa akiomba ndani yako. Utakaye kuwa ukitamka ni wewe, ila yeye atakuwa anakufundisha cha kutamka ndani yako. Kwa hiyo unakuta ni ngumu sana kueleza neno, sawa, halafu ukamchomoa Roho Mtakatifu kama aspect, kama kitu muhimu. Hapana. Yaani lile neno ni combination ya Mungu mwenyewe. Kwa sababu hilo neno ndio Mungu na huyo neno ni Mungu. Alikuwapo kwa Mungu. Anayetambulishwa kwenye kitabu cha Yohana sio Mungu. Anayetambulishwa kwenye kitabu cha Yohana ni Yesu.
Lakini ndani ya kumtambulisha Yesu katika neno anatajwa na Mungu, kwa sababu huwezi ukamtenga Mungu na Yesu kwenye neno. Si kama tumeelewana? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo unakuta unapolitaja neno, na ndio maana tulianza kwa chanzo cha neno. Unakuta humo ndani ndio ni package yote. Humo ndani ni package. Na ndio maana shetani akikuzuia, akitaka kukuzuia akubane vizuri, ataanzia kwenye neno, kwenye neno. Na ndio maana wangapi huwa wakisoma neno huwa wanapata ishara. Wakisoma neno huwa wanapata ishara. Mfano, unaweza ukalisoma neno afu ukajikuta una ghafla labda jasho, ama unajikuta labda kuna ubaridi unapita, ama unakuta tumbo linakata, ama kuna chochote. Wangapi huwa wanapataga ishara mbalimbali tofauti tofauti? Ishe kukuta ukiwa unasoma neno. Wewe huwa inatokea nini? Machozi. Huoni? He? Ukiwa unasoma hauoni kabisa. Macho yanakosa nguvu. Ah, hujanielewa. Kwa mfano wangapi wakisikia, yani kama uwepo wa Mungu ukitokea kuna ishara wewe inatokea, labda kama kuna kitu fulani wewe kinatokea, ama unatetemeka, ama kuna wengine wanalia, ama ishara mbalimbali. Nyosha kama unakutanaga na ishara mbalimbali. Aha. Sasa mara nyingi sana kwa nini naweza nikatamka neno fulani alafu mkajikuta kanisa zima wote mmesema amen kwa pamoja? Ushagundua hiyo kitu? Hiyo ni operation ya roho kwenye neno. Ni operation ya roho kwenye neno. Kuna neno likija lina sharp, lina sharp, yani liko sharp. Sawa sawa kwa siku hiyo. Kwa siku hiyo. Kwa hiyo kwa siku hiyo likiachiliwa pap, kwa sababu Mungu anataka kuwahudumia, linapokuja linakuwa linachoma, wote mnaibuka mnasema nini? Amen. That's the operation of the spirit. Ni operation ya roho katika neno. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kutoka siku ya Jumatatu, tayari roho wa Bwana tumeshamuingiza humo ndani kupitia neno. Umenielewa vizuri? Yeah. Kuna swali lingine? Ndio tunamaliza seminar. Kwa hiyo tuulize maswali, baada hapo tuta Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ili actually sio swali, lakini nilikuwa wakati Miayo alikuwa anauliza hapa ni kwa namna gani unaweza ukajua nguvu za Mungu ziko ndani yako, na jinsi ulivyokuwa umemwambia anyanyue kiti pale, anyanyue hii speaker na ile speaker pale.
Now. Yeah.
Mwanzoni wa semina ulisema kiwango cha nguvu za Mungu hakipimiki kwa sababu Mungu ana nguvu sana.
Yeah.
Kwa hiyo kiwango cha nguvu za Mungu kinapimika ndani ya mtu kwa kadiri ya nguvu iliyopo ndani yake.
Yes.
Sasa ndo nikawa na tafakari hapa katika kunyanyua kiti, spika na ile pale. Kwa sisi tunaweza ile spika pale tukaishindwa, lakini kuna wale wananyanyua vitu vizito wanaweza wakanyanyua, kwa sababu tunaona pia kwenye TV wananyanyua vitu vya gramu kubwa sana, kilogramu nyingi kuliko hiyo hapo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wale wanafanya mazoezi ya misuli, kwa hiyo wanakuwa na nguvu kubwa.
Yes.
Mtu ananyanyua hata katapila na ananyanyua juu, tunaona.
Yeah. Yeah.
Sasa nikaileta katika roho kwamba kwa kadiri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo ni kwa namna gani muumini anapokuwa anaweza kuwa na nguvu ndani yake? Ni kwa kadiri ya vile ambavyo tutakuwa tunajua kwamba nguvu ya Mungu inazaliwa ndani ya mtu wa kusikiliza neno la Mungu, kwa sababu imani ndiyo chanzo cha kushikilia nguvu za Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya mazoezi, kujizoesha kufanyia kazi yale ambayo tunafundishwa kila siku katika ibada, kusikiliza neno la Mungu mara kwa mara, kuwa na mwendelezo katika vitu vyote vinavyohusiana na neno la Mungu, hiyo inazalisha nguvu ndani yetu. Na kuna vile vitu ambavyo tulikuwa yamkini mwanzoni tulikuwa hatuwezi kuvifanya kwa sababu ya nguvu ilikuwa ndogo sana. Hata baba anasema kuna muda alikuwa nguvu yake ni ndogo, anashindwa kufanya vitu fulani, lakini kwa kadiri ambavyo alivyoweza kuongeza nguvu, ndipo hadi vile ambavyo alikuwa hawezi kuvifanya anaweza kuvifanya. Kwa hiyo tuna imani kwamba hata Miayo sasa hivi akaenda jimu mwezi mzima, ile pale anaweza akanyanyua kwa sababu ataongeza nguvu. Kwa hiyo hivyo hivyo pia sisi, nikijichukulia mimi, kuna mambo muda mwingine unaona unaweza ukapitia changamoto, ukawa hiyo changamoto unaona kama vile ni kubwa sana, lakini kwa kadiri unavyoinua imani ndani yako unaona ile changamoto ni ya kawaida, na mwisho wa siku Mungu anatenda kwa kupitia kile kiwango cha kuamini katika lile jaribu linalopitia. Amen.
Wapendwa, mmeelewa hapa na kujifunza eh? Nashukuru sana kwa compliment hiyo. Mazoezi, mazoezi. Kwa nguvu itendayo kazi ndani yako inaweza ikaongezeka, lakini lazima kuwe kuna mazoezi ya kuhakikisha kwamba kwanza unapata mwendelezo, kwa sababu tunapoongelea mwendelezo ndio mazoezi yenyewe, kwamba leo umeanza hiki, kesho unaendelea, kesho kutwa ndio unapata nguvu. Lakini pia in addition kwa alichokiongezea Mushi ni kwamba kama leo unaweza ukanyanyua kilo 2, jitahidi kesho unyanyue kilo 3. Kwa wale ambao tunaendaga gym tunaelewa. Yule jamaa trainer yule anakuja na kuchomekea vyuma chap chap. Hapa anakuambia leo siku ya kwanza ukifika pana ile pole ni ile kama hilo hapo hilo. Ni anakuambia hili nyanyua hivi hivi. Sasa huyu mbona anidharau huyu? Hajaweka chuma chochote, anakuambia wewe nyanyua hivi hivi. Kwa hiyo siku anataka misuli kwanza aishtue. Utanyanyua hilo dude hivyo hivyo likiwa tupu, unalinyanyua. Unalinyanyua. Kesho ndo anakuwekea mzigo huku na huku. Unanyanyua. Kesho kutwa anakuongezea. Jinsi siku zinavyozidi kuongezeka ndivyo unavyozidi kuwa unanyanyua heavy weight, unanyanyua ile mavyuma makubwa. Kwa hakuna maisha ya rohoni ambayo utakuwa na nguvu za Mungu kama utakosa mazoezi. Mazoezi ni aspect muhimu sana hiyo, mazoezi. Haleluya. Mazoezi. Mungu akubariki sana Moshi. Swali?
Asante. Mimi sina swali, ila tu wakati anaongea pale kaka Miayo kuna kitu tu nikawa nimetafakari mimi binafsi. Kujua kama nina nguvu za Mungu au sina. Nini huwa natambua kwamba hapa nimepungukiwa. Naweza nikasema mfano, kabla sijaokoka kuna matatizo mengi yalikuwa yanatokea tokea na kuwa napata shida sana. Nilipookoka nikajua hata namna ya kuombea majaribu fulani fulani, kuna vitu naona havijirudii tena. Yaani kitu nikiomba nikifunga kimeenda, najua hicho nimekiweza. Kwa hiyo ili nijue ndani yangu nina nguvu, ninapokutana na jaribu natakiwa nikitamka litokee, nikisema ninafuta lifutike, ndio najua kama nina nguvu. Lakini wakati mwingine naweza nikawa kutana na jaribu fulani au nikataka kumwombea hata mtu, hata ninapotamka zile punch, kuna wakati nakuta naelemewa. Unajua ukitamka ukisema katika jina la Yesu natamka funguliwa, inatakiwa uone lile neno linapita bila kurudi kukuumiza. Ndio ile unakuta mtu mwingine anaomba katika jina la Yesu ninatamka uponyaji kwa mtu fulani, afu anakuta kama kuna anaelemewa nguvu. Ina maana kule unakopeleka lile neno kwamba lipeleke uponyaji, yule ana nguvu zaidi yako, kwa hiyo ule uharibifu unakuwa unakurudia. Ndio unajikuta mwisho wa siku mtu anachoka, anasinzia au hawezi kutamka maneno mengi kuendelea kuombea ile changamoto. Kwa hiyo hiyo ni moja mimi huwa nagundua kama hapa nguvu mimi nimepungukiwa. Ndio.
Umeongea kitu kizuri sana kwamba kila mtu lazima ajijue kujipima. Ndio maana nilianza kusema hivi, ni nani ambaye anakuta labda kuna ishara hii, kuna ishara hii, mkanyosha mikono, si ndio? Lakini ningekuwa na muda nimwambie kila mmoja aseme anachojisikiaga, ungeweza kukuta kila mmoja anasikia vyake. Lakini kama Roho wa Bwana alivyoshuka siku ya Pentekoste, watu wakanena kwa lugha mbalimbali, lakini yeye ndio aliyekuwa ana operate pale. Lakini mwingine akanena Kiyunani, mwingine akanena Kiaramaiki, mwingine akanena Kiebrania, imradi tu wote wakaonekana wanaongea kitu hichi kimoja, wakiyasema matendo makuu ya Mungu, lakini walikuwa wanaongea lugha tofauti. Kwa hiyo kujua kama una nguvu ndani yako, kwa wale watu makini wanaelewa kama huu ni mtu makini, anajua nikiongea mbona kama kuna neno linanirudia. Na wewe lazima uwe makini. Nikiambiwa hapa kuna watu msipokuwa na nguvu za Mungu mnaweza mkagundua.
Eti wangapi ambao mkiwa hamna nguvu za Mungu mnagundua? Mnagundua eh? Unahisi hapa imepungua. Aha, safi. Ukiona unagundua, ujue makini. Na ndivyo inavyotakiwa. Kuna wengine wana njia mbalimbali, ila njia ya kawaida ambayo hata wewe unaweza ukaitumia, ukiona matendo ya kwanza anaanza kubip bip, ujue tayari umeshuka hadi chini kabisa, kiwango cha chini, unaanza kutamani kurudia utu wa kale, tabia zile za zamani unaanza kuzitamani tena, ujue umeshuka chini kabisa. Sawa sawa. Lakini kwa wale ambao mnatamani kupanda juu, kuna njia, kila mmoja na njia yake. Imradi tu kamsihi Roho Bwana kufundishe njia ya kupima, utapima. Lakini mwingine unakuta sasa kama anavyoongea naona punch namrudia. Unaomba unashangaa, ni huwezi omba mpaka unakunywa maji, ukiondoka unaenda kwenye friji ukiomba Baba asante, unatafuta na unatafuna barafu, yani huwezi, yani mpaka uboost sana, yani koli na kukauka muda mnatafuna, yani huwezi kuomba hivi. Ujue hapa nguvu za Mungu hamna, unapambana. Sasa kwa sisi wengine, na sisi tuna njia zetu na wewe una njia zako. Mimi nikiamka tu, yani nikishaamka tu namna hii, ile nikimeza tu mate hivi, napima, najua leo kuna nguvu, natakiwa leo niende kwenye level gani ili niweze kubalance, kwa sababu hatupo tena kwenye level. Mimi sipo tena kwenye level ya kuuliza leo nayo ama sina. Nipo kwenye level ya balancing, kwamba natakiwa niwe hapa sawa sawa, hapa. Kwa hiyo nina balance muda wote niwe hapa. Kwa hiyo nikiamka hivi, nikimeza tu mate, najua leo natakiwa nifanye kazi ya kiroho kubwa kwa kiwango gani. Sasa hivyo ni vitu vya kwangu binafsi. Na wewe ukiamka asubuhi unaweza ukameza mate ndio ukashangaa unameza harage ulilomalizia jana kulila ambalo hukulitafuna vizuri. Sasa ninachokiangalia mimi sio kile ambacho unakifanya wewe. Mimi nikishika peni namna hii ninaandika. Kwa cha kwanza nikitoka, nikiamka naenda ofisini kwangu. Moja kwa moja naingia ofisini kwangu, nashika peni nikiandika, ule mwandiko utakaotoka pale unanitafsiria kwamba leo ninatakiwa nifanye nini katika level gani. So tunatofautiana. Sawa sawa. Kwa hiyo muda ukiona na wanajua kuna nyakati nikiandika hivyo anambia okay, nafunga mlango leo, ninaomba msinigongee. Na kwa niko kwenye chumba changu. Sasa hapo ujue hata upige simu, ndio wale mnaosemaga tunapiga simu upokei haupokei. Jamani, mimi sio call center. Sawa sawa. Mimi ni mtu wa rohoni, sio wakati wote. Call center ni wale ambao muda wote wako kwenye simu. No, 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 no. Call center simu lazima muda wote ipokelewe. Hivi wewe unadhani nikipokea simu muda wote mimi nitaomba saa ngapi? Nikipokea muda wote nitachaji mafuta saa ngapi ya kukuhudumia? Lazima kuna nyakati unikose, ukinikosa ndio maana nasema andika nini? Message. Ikija mimi nitakupigia kama ni dharura, ama nitakujibu message kama sio dharura. Hapo tunakuwa tumebalance. Kwa sababu kuna nyakati huwa naziweka simu pembeni muda mwingine siku nzima. Muda mwingine na rekodi tu ibada, nikituma zinapigwa tena pembeni mpaka zile ishara ambazo nina vipimo vyangu vikibalance ndio nashika nini? Simu. Sawa. Mimi naingia kwenye mitandao pia. Mimi naingia kwenye mitandao. Naingia Instagram, naingia sijui na nini nini. Lakini siwezi kukaa dakika 5, haiwezekani. Sasa yani nikiingia ninatuma, wananisaidia kutuma, mama atatuma. Mimi nikiingia ujue moja kwa moja naenda kwenye kitu ambacho nimesemeshwa nikiangalie, kikiisha nafunga. Kwa muda mwingine Mungu anaweza kana nataka nijue issue ya nchi inayoendelea, labda kuna aina ya maombi atakao kufanya, pa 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 pa, atakwambia kuna tukio hili leo limetokea, pap, nafunga.
Yaani hiyo ni njia ya kuweza kulinda nguvu za Mungu ndani, na ndio maana nadhani ulishuhudia swala la simu yako ulifuta sijui nini hapa. Kwa nini aliifuta? Kwa sababu alishindwa kuicontrol. Ikabidi aifute ili alinde nguvu iliyopo ndani. Kwa ni lazima kwenye swala la kujua nguvu iliyopo ndani. Nguvu, wapendwa, niwaambie, nguvu sio tatizo. Hata unapowekewaga mikono huo unatokaga na nguvu. Mlimsikia Rebeka alichokuwa anaongea kwamba ananiambia hivi na hawa watu hivi vitu alivyovishikilia mikononi watafika navyo nyumbani. Yaani mambo ya Mungu ni very complicated. Kuna wengine hapa ibada inaisha natangaza baraka, mlangoni pale avuke nazo, mlangoni pale. Kuna wengine wanaziachia hapo hapo wanaondoka. Haya mambo unavyoendelea kusikia namna hii, semina za namna hii, kama ulikuwa baraka unaziachia hapo, at least sasa zitaanza kwenda hadi wiki, baadaye unaanza kuzihifadhi hadi mwezi, baadaye unaanza kuwa ni sehemu ya nini, ya maisha. Tumeelewana jamani? Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Asanteni kwa muda wenu. Asanteni sana. Yale ambayo nilitamani kusema na ninyi wiki hii nimesema na ninyi. Tulianza ibada ya semina wiki mbili zilizopita, ambayo kichwa cha somo kilikuwa kinasemaje? Asante. Baba, tufundishe kuomba, tukajifunza yaliyotakiwa kwa kadri ya nguvu itendeo kazi ndani yetu. Tumesema kwa sehemu ambayo Mungu alitaka tujifunze this time, sawa sawa. Kwa hiyo ukiona nimeita tena siku nyingine, muda mwingine, semina inayosema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako, usidhani ya kwamba tumemaliza kila kitu. Utakuja utapokea vitu vingine vya tofauti. Haleluya. Wangapi wanabarikiwa na hizi semina? Unabarikiwa? Kuna mahali unaongezeka? Kuna mahali unaongezeka eh? Mungu akubariki sana. Basi tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya semina yetu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako, tunakushukuru sana kwa ajili ya semina ambayo Mungu umetupa. Tunaomba toba mahali ambapo hatukusimama sawa sawa. Tunaomba rehema na neema zako zidhihirike sana. Roho Mtakatifu, asante kwa mafuta yako na nguvu zako na kibali chako ambacho umekiachilia kwetu. Tunakushukuru kwa vile ambavyo umetupa nafasi tena ya kukaa katika uwepo wako na kukusikia we Mungu wa kweli. Endelea kutuhudumia Roho wa Bwana kwa semina mbalimbali, endelea kututia nguvu, endelea kutuimarisha, endelea kutuganga na kututia uweza mpya na mamlaka mapya, na uweza wako kadhihirike kwenye maisha yetu. Tunajiweka wakfu katikati ya nguvu zako ambazo umeziachilia wiki hii. Tunaomba kibali chako kiendelee kusema nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Shika sadaka yako njema kwa Bwana.